Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika uliowakutanisha Vipers dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba umeweza kumalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuondoka na alama 3 muhimu ugenini. Karibu sana tutazame uchambuzi wa George Ambangile ambao ameweza kutazama kwenye mchezo wa hii leo ambao kama nilivyokuambia umewakutanisha Vipers dhidi ya klabu ya Simba. Ambangile anasema kwa jinsi timu zote mbili zilivyocheza leo, basi alama 3 ndio ilikuwa muhimu sana kuliko kitu kingine chochote. Hakukuwa na control ya mchezo, pasi zilipotea kirahisi sana. Kuna nyakati nyingi timu zote mbili ziliamua kwamba uwanja upo hewani kwa kupiga mipira ya juu zaidi. Kwa aina ile ya mchezo, basi msingi mkubwa ulikuwa ni mpira iliyokufa kupata goli, na ndiyo Simba walitumia hapo hapo, kitu ambacho kocha Vipers lazima atakuwa amechukia kwa aina ya goli lile, lakini kwa Robertinho atapongeza matamanio ya wachezaji wake wawili kuushinda ule mpambano wa hewani. Mpira wa kwanza kashinda mchezaji wa Simba Inonga, lakini mpira wa pili Phiri na mpira wa tatu Inonga kafunga hapo bila mchezaji yoyote wa Vipers kuweza kugusa mpira. Vipers wakiwa 4-4-2 wakishambulia katika vipindi vyote viwili, walikuwa wanaenda na idadi ndogo sana wachezaji, ambapo ulitarajia wakiwa na mpira watakuwa na 4-2-4, lakini hawakuwauliza Simba maswali yoyote magumu zaidi ya mipira ya juu tu. Na baada ya goli moja, Robertinho aliona ni ngumu kufunga la pili, muhimu ni kuimarisha kiungo, na ndio maana sabu ya Nyoni kuwatoa Simba kwenye 4-2-3-1 na kwenda kwenye 4-3-3, yani Nyoni, Kanute na Mzamiru kwenye kiungo, lakini pia Chama, Saido na Kibu wakiwa wanacheza mbele. Note, jambo la kwanza, nafikiri mechi haikuwa na mambo mengi sana kimbinu baina ya timu zote mbili. Jambo la pili, Kibu nafikiri anapenda aina ya mchezo kama wa leo, weka pasi ndefu, akimbizane na walinzi wa timu pinzani, kasi na nguvu zake atumie vizuri. Jambo la tatu, angalau Chiza ulikuwa unaona anaweza kutengeneza nafasi nzuri baada ya kutoka Karisa, lakini ukiacha hapo Vipers nao walikuwa average sana. Jambo la nne, mpira wa miguu na performance na results, unaweza kufanya vyote, itakuwa nzuri zaidi, lakini kama kuna moja itashindikana, basi isiwe matokeo chanya. Nafikiri Simba hawatojali sana kiwango, bali kwanza kukusanya alama 3 katika kundi C. Mwisho wa siku Vipers 0 Simba 1. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini jambo gani ambalo wewe umeliona na Ambangile hajalizungumzia. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.